Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo, popote pale ulipo. Binafsi nasikia kumshukuru Mungu sana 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 kwa sababu ya wokovu nilionao ambao kimsingi imekuwa ni zawadi kubwa sana kwenye maisha yangu kupita vitu vingi ambavyo niliwahi kutamani kuwa navyo. Wokovu kwangu umekuwa kitu cha thamani sana sana, kiasi kwamba ninapotazama vitu vingi ambavyo nimewahi kufanya na ambavyo nimewahi kutamani kuwa navyo, nikijaribu kuvilinganisha na thamani ya wokovu, kwangu mimi naona wokovu una thamani kubwa sana, kwa sababu viko vitu tulijaribu kufanya ambavyo viliwafurahisha watu, vilifanya watu watuone kama wa maana, lakini tulikuwa wapumbavu sana na tulikuwa wahovyo sana. Lakini kwa sasa hapana, sikioni kitu ambacho chenyewe chaweza kuwa na thamani kuliko wokovu, yaani kitu cha thamani kuliko wokovu. Watu wanajaribu kutazama kama pesa ni kitu cha thamani, lakini mimi naona hakuna kilicho cha thamani kuliko huu wokovu, kwa namna ambavyo umenisaidia. Kwa sababu ukweli mimi nataka nikwambie kwamba mwanadamu sio anahitaji pesa nyingi, mwanadamu sio anahitaji kuwa maarufu, mwanadamu anahitaji kuishi kwa furaha, anahitaji kuwa na amani, kwa sababu hata anapotaka umaarufu sio anataka umaarufu ndo chenyewe anachokitaka. Kuna kitu kiko nyuma ya umaarufu ndicho anachokitaka, sio umaarufu wenyewe. Anapotaka pesa nyingi, sio anataka pesa, kuna kitu kiko nyuma ya pesa nyingi ndicho anachokitaka. Lakini wokovu wenyewe ndo unacho hicho. Wokovu wenyewe hauoni shida wewe kutokuwa na pesa nyingi, lakini wokovu unakupatia kitu ambacho kinapatikana ukiwa na pesa nyingi, ambacho pesa nyingi haziwezi kukipata, ambacho ungetamani labda uwe na pesa nyingi ungeweza kupata hicho. Wokovu unakupatia hicho ambacho kimsingi pesa haiwezi kukipata kabisa hicho kitu. Na kwa ujumla najaribu kutazama vile ambavyo walimwengu wanajaribu kupambana kwa njia hii, kwa njia ile, huenda kwamba labda inaweza ikaingiza ile furaha iliyotafutwa siku nyingi kwenye mioyo yao, lakini unaona haijaweza kupatikana. Unaweza ukaona muona mtu ni maarufu ukahisi kwamba anapata raha sana kwa kuwa yeye ni maarufu, lakini hapana, hapana, hapana. Ngoja nikwambie, moja ya kitu ambacho unaweza kuona cha maana ni kuonekana muhimu, lakini sio kuonekana maarufu. Hiyo lazima uone tu kwamba kuna tofauti ya kuwa mtu maarufu na kuwa mtu muhimu. Unaweza ukawa ni mtu maarufu, watu wanakuona ni maarufu kweli, lakini wahovyo, lakini hata we mwenyewe ukawa unajiona ni wahovyo. Lakini ukiwa mtu muhimu, hata wakawa ni watu wachache ambao wanauona umuhimu wako, basi kinakuwa ni kitu cha maana sana na kinakuongeza wewe furaha ya kuishi duniani na kuona unazo sababu za kutaka kuishi tena na tena kwenye ulimwengu. Moja ya kitu ambacho kimenishangaza sana ni kwa huyu mchezaji wa timu ya PSG, anaitwa Neymar, ambaye Neymar mwaka 2019 alifanya maamuzi ya kuokoka. Aliamua kuokoka, na alipofanya maamuzi hayo, tangu wakati huo alianza kufunga hiyo bandana nyeupe kichwani kwenye paji lake la uso ambayo imeandikwa Jesus 100%, yani mimi na Yesu 100%. Pia ukiangalia picha mojawapo hapo inamuonyesha mtoto wake naye akiwa kamfunga hiyo iliyoandikwa hiyo bandana imeandikwa Jesus 100%. Yeye na familia yake waliamua kuyaishi maisha ya wokovu. Sasa nafikiri shetani ameona anaingia hasara sana kuona anamtajataja Yesu sana uwanjani. Nafikiri shetani kwake imekuwa hasara sana, na sasa timu yake imeamua kwamba itamlipa pound 500,000 ila tu aache kumtaja Yesu. Yaani hii kwangu mimi nimejaribu kuiwaza mara mbili nikasema kwa kweli Kwa kweli, yani Yesu ni wa thamani, ni wa thamani mpaka wanajaribu kwamba wamlipe pound 500,000 ili aweze kumtaja Yesu. Lakini ninachofahamu mimi ni kwamba kwa mtu anayejua vizuri, basi hiyo pound 500,000 thamani yake ni ndogo sana ukilinganisha na Yesu mwenyewe alivyo mzuri. Kwa hivyo najaribu kuona kwamba maamuzi yake yeye ni nini, lakini ukweli ni kwamba itabaki ukweli ni ule ule. Kama yeye alikuwa anaigiza kwamba Jesus 100%, lakini si wengine Jesus 100%. Ni kweli maisha yetu hayategemei umaarufu, hayategemei pesa kwa 100%. Kwa asilimia 100. Na tunaona wokovu ni kitu cha thamani sana. Tunaona kumcha Bwana ni kitu cha thamani sana kuliko vingine vyote. Na ndio maana huwa nasikia vizuri sana nikisoma Mithali, katika Mithali sura ya 4 katika mstari, nikianzia mstari wa 5, yeye huwa anasema, huyu Solomoni yeye anasema, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima basi, jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia, atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukimia taji ya uzuri. Huyu hekima huyu, huyu hekima huyu, kwamba yeye ukimkumbatia atakutukuza, atakutukuza, atakupa heshima. Sio utaishia tu kwenye umaarufu huu wa mipirani ambayo unakustafu na ukistafu unaishi. Yeye anakupatia heshima inayodumu milele. Anasema jipatie hekima kwa mapato yako yote. Yaani kwamba hii paundi 500,000 ni ndogo. Yaani hiyo ni ndogo, lakini tunaambiwa mapato yako yote basi yatumike kumtafuta hekima. Huyu hekima aliye ibadani, huyu hekima anayepatikana kwa Mungu, mapato yako yote yatumie kumtafuta huyo. Hapa mimi najua shetani ni kama ameona kuna hasara fulani anaingia. Hata kama huyu ndugu hajaokoka, hajashika wokovu sawa sawa, lakini naamini kumtaja tu Yesu, nafikiri shetani ameona anaumia sana kiasi kwamba ameona ni bora agharamie kulipa pesa ili kumvua hiyo tu, hiyo bandana anayovaa hiyo tu iliyoandikwa Jesus 100%, hiyo tu ndio anataka aivue amlipe pound 500,000. Ni pesa nyingi sana, pesa nyingi nyingi sana. Sasa mimi ninachosema ni kwamba Mungu ambaye si wengine tumemthibitisha, hakuna kiwango cha pesa ambacho kinaweza kututoa kwake. Mtume Paulo anasema, je, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni nini? Je, ni upanga? Je, ni upanga? Je, ni mauti? Je, ni njaa? Anasema yaliyo juu wala yaliyo chini hayawezi kututenga na upendo wa Mungu kwa sisi, kwa sababu tunampenda Mungu, sio kwa sababu tu kuna vitu tunategemea kupata kwake, lakini kwa sababu mpaka hapa tunaona Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Yeye ni kila kitu. Yeye ni kila kitu. Kwa hiyo nasema kwa huyu kijana, yeye sijui mawazo yake, sijui, lakini paundi 500,000 ni pesa ndogo sana ukilinganisha na thamani ya huyu Yesu, ambapo ukisoma katika Wafilipi sura ya 3 mstari, nianzie mstari wa 6, anasema kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Huenda Neymar kwa kucheza mpira umepata heshima sana, ni moja ya mchezaji unayelipwa sana duniani, lakini msikilize mwenzio katika mstari wa 7 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa ya faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi Kwa wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Hizo paundi 500,000, paundi 500,000 yeye amezihesabu kuwa kama mavi. Umaarufu katika mpira ni mavi, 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 mavi. Yaani hivi vitu vyote ambavyo wengine wahisi kwamba angekuwa yeye kuambiwa tuavue hiyo bandana, basi kingekuwa kitu cha haraka sana, basi mimi naviona vyote ni mavi, lakini Yesu ni bora. Yesu ni 100%, lakini hiyo 500,000 sio 100%. Kama ulivyoandika wewe na mashabiki wako wafahamu hivyo kwamba PSG sio bora kuliko Yesu. Mpira sio bora kuliko Yesu. Mimi nasema mashabiki wake, hebu jueni tu kwamba Yesu ni bora kuliko hizo pound 500,000 ambazo atapewa kwa yeye kuacha tu kumtaja Yesu, mbali ya mshahara wake aliyokuwa analipwa. Mimi nasema mi kwangu Yesu ana thamani. Yesu kwangu ana thamani kubwa sana, na sidhani kama nitaacha kumtaja hata kwa kufanyiwa chochote. Siwezi kuacha kumtaja. Yesu ni mzuri, Yesu ni mtamu, ni mzuri, ni mzuri. Yes, it's just the race. Kama unavyosikia wimbo unasema, there is a race that I must run, there is a victory that I must won. Hii ni vita unatakiwa ushinde. Hili ni pambano unatakiwa ushinde. Lakini hatuachi kumtaja Yesu aliyetusaidia.